Kama njia mojawapo ya kuepuka janga la njaa katika kaunti ya Turkana, serikali ya kaunti imeazimia kufufua miradi ya unyunyiziaji maji mashamba na kuwapa mafunzo wakulima. Cheboit Emmanuel anaarifu zaidi.
Wizara ya Kilimo, Uvuvi na Ufugaji inafanya matayarisho kwenye zaidi ya ekari 5,000 ya mashamba yaliyoko kando kando ya mto Turkwel ili kuyaweka katika mpango wa mradi wa unyunyizaji maji mashamba.
Tuna boresha hali ya chakula ama kilimo ili kiwemo na chakula ya kutosha ili kuweza kufanya wakazi wa huku Turkana County kujimudu na maisha. Na kama idara ya agriculture haswa tumekuwa na hali ya kufanya irrigation schemes, hiyo ikiwa ni njia moja ya ku reclaim ile areas ambazo hazijakuwa zikitumika ili kuweza kuona kwamba chakula inapatikana.
Matrekta zaidi ya 15 yako katika sehemu mbalimbali ya kilima, huku maafisa wa kaunti wakiendeleza shughuli ya kuwapa mafunzo wakazi wa maeneo hayo na kuwapa pembejeo ikiwa ni pamoja na mahindi, mtama na maharagwe bila malipo.
Tumeshukuru zaidi kaunti hiki ya Nanok. Kwa sababu ya nini? Ametuletea kanali. Saa hizi hivi hata mbegu ndio tunapanda hizi ya kutokea kaunti. Ndio tumefanya tunafurahia huyu kaunti. Sababu unaona sasa hata tinga ndio anaguruma ndani ya shamba.
Hii mashamba vile sisi tulipanda anasaidia chakula nyumbani, ndio inapata pesa hata watoto kutoka kwa shule, kama anahitaji manana ya pesa, hii chakula anauza ndio anapata pesa akipelekea mtoto kwa shule. Na anafurahi sana vile hii shamba vile alipandwa, na anasaidia hata chakula nyumbani, watoto halali njaa.
Maji ya mto Turkwel yalikuwa hayaingii mashambani katika maeneo ya Kakwanyang, Morwese na Doto na Puna na Pekar, na sasa wakazi wakijibidisha kuondoa matope na uchafu ulioziba mitaro. Licha ya kaunti ya Turkana kuwa eneo kame, ina mchanga wenye rutuba na uwezo wa kukuza chakula kinachotosheleza wenyeji wake.
Some farmers have been contracted to grow sorghum, and we are linking them with East Africa Breweries Limited. By so contracting farmers, they are able to grow sorghum and be able to sell to market. This is going to encourage our farmers both in irrigation schemes and in the dry land farms to be able to grow this.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, ikiwa Morwese, eneo bunge la Loima.